Lakini leo watu wamechukua tahadhari ya gonjwa la ukimwi wakatengeza kondomu. Ndo tahadhari walizonazo hizo. Tahadhari zingine watu wanazonazo, kashazini mtu huko basi tayari kashapata ujauzito, tahadhari alionayo anakwenda kumtafuta dokta watoe mimba. Ndo kaiona tahadhari hiyo, maana yake itakuwa noma. Kwani wewe ulipofanya hukujua kama noma? Wewe ulipofanya hukujua kama ni noma? Sasa Mwenyezi Mungu anakupeleka kule unakotaka, anakupa aibu ulioifanya, na bado kama hujakoma atakudhalilisha zaidi Mwenyezi Mungu. Sasa unamtafuta daktari uue tena nafsi ambayo imeharamishwa kuuawa. Je, tatizo hili mpaka sasa hivi halijawa ndiyo jambo la kawaida? Utoaji wa mimba ndiyo jambo la kawaida hivi sasa. Utoaji wa mimba imekuwa mtu kama kapanda baskeli kenda sokoni, ni jambo la urahisi tu utoaji wa mimba hivi sasa hivi. Jinsi zinaa ilivyoshamiri, basi mawili lazima yanakuwa makuu: magonjwa halafu na uwaji wa nafsi. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba zinaa inaleta matatu, mojawapo uwaji imo, au kutafuta vifo vya haraka haraka, na zinaa inachangia. Sione ajabu mambo leo yanayofanyika ni makubwa sana. Sasa tuangalie na ganda hapa kwanza kwenye utoaji wa mimba, maana ndo tatizo liko hapa, gagaziko lote liko hapa. Utaona watu vijiso vizuri, kumbe wauaji. Kazi yao kutoa nafsi ambazo zimeharamishwa kuuawa pasi na haki. Wala taktulu nafsa allati harama Allahu illa bilhaqi, musiue nafsi ambayo imeharamishwa kuuawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haikuwa hivyo isipokuwa ikiuawa nafsi hiyo iuawe kwa haki. Je, tuulizane sasa, vipi tutaupata umini wakati leo wanaume wanawake tunashirikiana utoaji wa mimba, na watu wanaona kama jambo la masara? Utoaji wa mimba sasa imekuwa fashion. Unaweza ukaambiwa huyu mwari mwari na mapesa chungu mzima, ukaambiwa huyu mwari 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 mwari. Balaa likaja likazuka wakati wa ndoa, vidole machoni. Wewe uliniambia utanipa mwari, we huyu mwari we. Na hapo ndipo ambapo mtu anayetoka katika umini aingia kwenye ushirikina. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo wanawake wengi wanaingia kwenye ushirikina kwa kutokana na matatizo kama haya. Na wanaume siseme kama si washirikina, lakini na wao ndio ambao wenye kutoa pochi lao kusukuma msukumo wa shirki, na pengine akatumia gari yake, akatumia shughuli zake chungu mzima ili amridhishe bibi, maana bibi sasa hivi ana mtihani wa mwanawe, amepata ujauzito ikatolewe mimba, au labda ana mipango ya kumfanyia mwanawe. Hiyo ninayozungumza, maana mbele kidogo kuna kitu nataka nikizungumze hapa. Hali namna hii balaa kweli kweli hivi sasa. Ukiwaona watu wametia vishungi, wamependeza, ukisema mada kama hizi unaambiwa kazi kutukana wenziwe tu, kwani hayafanywi kweli? Tunaulizana, hayafanywi kweli? Unaweza ukamkuta mtoto wa mwari mweupe siku hizi unaambiwa ana vidonda vya tumbo huyo, ana vidonda vya tumbo ndio maana amekuwa hivyo, kumbe kashatoa mimba. Na hiyo vidonda vya tumbo hivyo, vidonda vya tumbo hivyo vinachangia na utoaji wa mimba. Tunasema kweli leo, msisingizie majini peke yake, na mna majini yenu mnayatafuta baadhi yenu. Utoaji wa mimba, utoaji wa mimba. Wala taktulu nafsa allati harama Allahu illa bilhaqi, usiue nafsi iliyoharamishwa kuuawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla wa ala, isipokuwa iwe kwa haki. Tatizo hili watu wanaona ufukara umewaingia majumbani, kwenye nchi hata ikiombewa dua nchi haipati baraka, hata ikiwa na vyama vingapi na viongozi vingapi wangapi sijui, njaa iko pale pale na mabalaa yako pale pale, watu hawana baraka. Azina yurithu lfaqri, zinaa inarithisha ufukara. Vipi tutakuwa waumini wa kweli wakati sisi tumejikumbatisha na zinaa? Leo mtu Ramadhani yote hii unaambiwa kuna watu wengine wanafutari kwa wajane, na wajane na wao wasema nitafanya nini midamu hatufanyi. Hamfanyi vipi? Mnataka ufanye vipi tena baada hapo unapofanya? Baada hapo unapofanya ufanye nini? Manake mchana tunastahiana, yeye anakuja usiku kuniletea daku. Anakuletea dafu, si daku. Mtihani kweli kweli. Yewe mjane umefikiria nini wewe? Muogope Mwenyezi Mungu mjane wewe. Acha kufuga wewe mambo hayo, acha kuyaendeleza mambo hayo ya zinaa, alafu unautaka uumini. Mwenyezi Mungu alipoizungumza Ramadhani akazungumza kila ibada, basi wapenda nao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi walikuwa ni waumini. Mara nyingi sana, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi ambao mnaamini, mcheni Mwenyezi Mungu upeo wa mwisho wenu, fanyeni harakati za kweli kweli. Msiwe na muda wa kutizama bao, kucheza karata, sijui, hakuna muda huo. Kila muda muutumie ndani ya uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ikifikia muda wa kufa nyinyi mufe muna amani, mmejisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, sasa inafikia hali hiyo, muumini anafika muda eti anajiita muumini, ndio tunavyojiita. Roho inataka kutoka, yeye ana wasiwasi. Narudi tena kwenye virutubisho, narutubisha hii mada, maana hii ndio virutubisho vyake. Nagusa tena hapa, maana kuna watu wanafikiri labda nishaondoka kwenye utoaji wa mimba. Nipo. Utoaji wa mimba, kufunikana funikana, watu wanafunikana funikana, basi nsikilizie. Ndio maana zinapatikana ndoa mbaya zisizoheshima, watu hawaheshimiani, mwanamke hamjui mume na mume hamjui mke, basi tu israfu na fujo inatumika tu, hakuna kuheshimiana. Watu wanaishi miaka mingi, lakini ndoa inakuwa kama kumsukuma mlevi. Ndoa haina baraka yoyote. Nani aliyopata baraka za ndoa? Aonyeshe mkono juu. Aliyopata baraka za ndoa sikuwa na watoto wengi. Tuzungumze kwanza baraka za ndoa. Ziko wapi baraka za ndoa? Akasema mie toka kuolewa, ukijikaza ukitaka hizo baraka za ndoa, mtu utamsikia mie toka kuolewa mume wangu kanunua gari, kanunua alhamdulillah, tuna nyumba taizi saizi alhamdulillah, kabati kubwa alhamdulillah, vyoo vya kuvuta alhamdulillah, nashukuru neema imetujia. Neema imekujia, unatoka nje wewe umejitia rangi za mdomo kama dege. Neema gani wewe? Neema imekujia kwa hapa nje, wewe ikuje neema utakwenda kwa hapa nje wewe? Ikujie neema sasa utakwenda saluni wewe? Ukatie nywele dawa, ina maana Mungu muamini wewe, si neema hiyo kwako wewe, madhara hayo. Kwa sababu unakadhibisha neema alizokuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kakupa neema zake unazitumia vibaya. Bwana ana pesa na wewe unakonda kuliko ng'onda. Ujue kwamba roho mbaya yako kwa sababu hutaki kuingia ndani ya imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wajahidu fillahi haqa jihadihi huwa jitabakum, ilinganieni dini ya Mwenyezi Mungu, piganeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mupambane na wakorofi wenye kuipinga dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa jitabakum, nimeshakuchagueni, si kwa sababu kama vile tunavyochaguana sisi kwa kura. Allah mwenyewe amechagua kwa mapenzi yake. Huwa jitabakum Wama jaala alaikum fi dini min haraj, Mwenyezi Mungu anasema hatujajalia ndani ya dini kukawa kuna uzito. Millata abikum Ibrahim, hii ndiyo mila baba yenu Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Huwa sammakumul muslimin, Mungu mwenyewe ndo amechagua kwamba dini hii ndio Uislamu. Takbir! Huyo ndiye Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala. Sisi tunafanya masahara, vipi tutakuwa waumini? Vipi tutamtambua Allah subhanahu wa ta'ala? Imani yako na yangu iko wapi? Jamani, imani zetu ziko wapi? Watu tumenunua adhabu kuliko msamaha, na tukanunua upotevu kuliko uongofu. Tuko wapi? Nisikilizie sasa kwa wauaji hao. Akinadiwa mwizi asema mwizi huyo mkate mkono huyo mwizi, mkate, mpige. Tena wakati mwingine usema Mungu kasema akatwe mkono, hata polisi msimpeleke, mkateni mkono. Wewe unatoa mimba je, ufanywe nini? Hutaki kusema ya kwako eh? Umeyafunikia mwamvuli eh? Basi yanaonekana. Yanaonekana, mkate mkono huyo. Tapeli kama nini huyo? Kata mkono. Na wanaume wewe tutakata mkono wewe. Kata mkono wewe, mkate. Washatoa mimba za watoto wao hao. Washatoa mimba za watoto wao, gagaziko kwenye shughuli. Hapo ndo panapo mitihani, eti waumini hao. Posa miaka mitatu wasitoe mimba. Mchumba wake huyo, mchumba wake anakuja, mtu anampakia kwenye Vespa, anatoka naye mchumba wake huyo, mchumba wake huyo, mchumba wake huyo, mchumba wake huyo. Mchumba, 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 mpaka watu wanapishwa ndani. Mama mtu na baba mtu wako ukumbini, wallahi wanawapisha watu eti kwa kuwa wachumba zao. Mnasemaje? Tena hujide kujiita majina anti, anti, si nani, si jina, ufuska tu basi. Bamkwe mtu tamuona. Bamkwe. Ha, karibu mkwe wangu eh? Oh, kashatoa pesa. Tena kashatoa pesa ndo kapewa kibali cha kuingia humu ndani. Fukuza! La. Katoa pesa za nini? Katoa pesa za kupiga ngoma au? Mwambie hapa baba mkubwa hatukutaki kukuona hapa mpaka utakaposema shughuli tayari. Ikiwa kuna matatizo tutakwambia sisi na simu tutakwambia kwamba tunaumwa au vipi. Midamu mnakaa naye mle ndani kwa kuja kuja kila wakati akaja akachungulia fitna. Hakika kidogo kaja na kihonda tena anti Musne mwenzio kaja. Mwenziwe wewe unakubali kama mwenziwe huyo? Mwenzio kaja huyu. Alafu ndio inapofikia watu wakaja wakataka kutoa mimba. Wao wenyewe walikaribisha ufuska ule na uadui ule waliyafanya dhahiri. Je, kwa nini Mwenyezi Mungu naye asidhihirishe? Anadhihirisha Mwenyezi Mungu vitu yalifanywa chumbani, anatoka mpaka ukumbini. Dhahiri dhahiri tu, hakuna mchezo. Nabaki manake yashaharibika mambo, tutayatengeneza. Nyie mnaweza kuyatengeneza yeye kuliko Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mtengenezaji, sani yakulu masnui, mtengenezaji wa kila kilichotengenezwa. Alikwambieni Allah msiyafanye haya, leo mnayafanya eti mnajidai mnatengeneza. Ndoa za kukamatia zimekuwa ndio ndoa zetu. Tutamweleza nini Allah? Ramadhani vishungi vyembamba, kila mmoja kajitia analolitaka, macho hayaonekani kwa hivi. Siku ya Ramadhani usije ukachagua mchumba kigezo dini, utaathirika. Ikiwa mwanamke, ikiwa mwanamume. Sije ukasema mchumba wangu Ramadhani we. Unakuja kuolewa, inafika muda mbona hutaki kuvaa kama nilivyokuona mnavaa, unavaa vizuri na madarasa unakwenda. Kwani mimi uliambiwa shehe? Mimi uliambiwa shehe? Maana yake nilikuona unavaa na nini na nini, mimi nikavutika kwa hiyo hali yako na juhudi yako ya dini. Ule ulikuwa mwezi wa Ramadhani ushakwisha, ushaumia, umeteketea. Huyo si mke tena huyo. Huyo si mke huyo, mpe. Nini talaka maana yake? Si mke huyo, mpe. Humwezi.
Sijasisitiza kwamba ikawa tena watu waachane, maana sio kwa kasema watu waachane. Natoa mifano hiyo. Hali ngumu. Tuweje leo sisi tutakwenda vipi jamani? Tutafikia wapi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Tutakwenda vipi kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala? Inafika muda mtu miaka mitatu uchumba, machafu chungu mzima, mpaka watu wanapigana masimu, mwari kupewa simu, mwari, mtoto mwari anapewa simu. Tunasema hivi vitu si haramu, lakini kwa mazingara mtoto mwari kuwa na simu ni tishio, kama ulompa bomu. Nasema hebu nioneni wabaya leo, mtaniona mbaya mimi. Lakini wallahi mtoto mwari kama hajatulia, na hata kama akatulia, lazima aangaliwe vizuri kwa kupewa simu. Na leo tumeona simu hiyo, mtu ende mwangalia mama yake kwa simu. Imani hiyo tutapata wapi? Vipi tutakuwa waumini wa kweli sisi? Kwa kuwa mama yake mtu kampelekea chakula na nini, anasema si vipo vyakula? Vipo. Basi kama vipo mama, mimi tena tutaonana tena. Kaishamsalimia kwenye simu. Ingelikuwaje wewe na mimi unataka ziwa la mama udogoni? Mama akasema kwamba muulizeni bwana, anataka kunyonya basi basi mwambie nitakuja mnyonyesha baadaye. Anakuja baadaye mama anakunyonyesha, halafu anaondoka. Kama ungeona raha wewe. Wallahi kuondoka mama, kukosa lile joto tu la mama, mtoto anapata athari. Kukosa joto la mama yake aliyemzaa. Ndio maana ukakuta mtoto akienda akalelewa mbali, tofauti na aliyemlea mama yake. Yule mama yake awe naye tu. Ndio wakati mwingine unamkuta mtoto anadhihirisha wazi kwamba joto la mama lina faida. Anapomchukua mama yake unasikia kelele zote zinamalizika, lakini akimchukua mwingine lakini akichukua mama yake basi alhamdulillah kelele zinamalizika. Kwa nini? Kwa sababu kuna joto maalum yule mtoto anahisi. Namna hiyo lazima kuna mambo maalum anapata, kuna material yanapatikana. Huu ndio Uislamu. Leo tuko wapi? Isitoshe, baada ya kufuru watu ya utoaji mimba, wanawapeleka watu masaluni wiki nzima. Hatutaki kuadhirisha watu, lakini kama wataambua kila mmoja aingie chumbani kule, hebu funua nywele zako ndizo hizi, funua nywele zako ndizo hizi, mwingine atakuja kuonekana hapa kama bata hapa, kajitia kishungi, ukija balaa. Sasa lengo tuwe waumini, ndo tunavutana vutana nafsi zetu zifikie kwenye waumini, kwenye uumini. Tuache hayo tulionayo, tuache hayo mambo tunayozungumza, tuache. Nalo ndo tatizo kubwa sana hivi sasa ambalo limetukamata, hususan utoaji wa mimba na ndoa zisizofaa na madhambi mengine yanaendelea. Ndio maana ukakuta leo sisi hata mtu akitolewa mawaidha hayashiki. Kuna wanaume kazi yao kuhudumia.